Boxing gloves tattooed on his left arm, his left bicep. Boxing means everything to me. You know what they say? Anyone can fight, as the coach Priest told me, but not everyone can actually box. The two gentlemen in the ring right here intend to do exactly that, entertain us with an interesting six-round light heavyweight boxing match. Daniel Wanyonyi of Kenya and Charles Kakande of Uganda will be facing one another as the two cross over. So it looks like Wanyonyi will be in the red corner and in the blue corner, as I pointed out, Charles Kakande. And the opportunity for us now to listen in on the national anthems of the two countries. We will be starting off with Uganda's national anthem. The two national anthems, as you can see in the red corner, the man who has the numbers, who has the pomp and color, but does he have the skill to upset his opponent here? From Uganda, on the other side in the blue corner is none other than Charles Kakande. Daniel Wanyonyi, Charles Kakande facing each other. And you and I will be entertained. These two men will decide who is victorious here. The judges will declare it. You and I will be entertained by it. The judges for this particular one will be Abdallah Muigai of Uganda, Anthony Ruta of Tanzania, and Julius Odhiambo of Kenya. This is the light heavyweight fight. It will go for 6 rounds. Wanyonyi and Kakande. Referee for this one is a man who's actually been to Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa, even Egypt to referee, so he's well-versed. His name, Anthony Ruto.
This bout will be 6 rounds, 3 minutes to fight, 1 minute to rest. And actually, we need good fight, clear punch, no, make sure no underbelt. Okay? Thank you.
Sadakta kabisa, sadakta kabisa. Asante sana Chikolawi na kikosi kizima ambacho kiko ukumbini, wamefanya yao, makocha walifanya yao, referee anafanya yake, mimi Arocho na mwenzangu tunafanya yetu. Ama vipi John Nene?
Oh, niko ngangari baba. Ish, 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 ish. Oh yes, niko tayari kabisa manake hili ni pigano la nne ya Rocho.
Ndio.
Tuko na huyu Daniel Wanyonyi ambaye alilimwa na Mandonga mwezi Januari tarehe 14.
Ndio.
Wanyonyi anapambana na Charles Kakande, mtoto wa Mseveni kule Uganda. Wanyonyi ameshinda mapigano 27, Akapoteza 15, ameenda sare mara 2. Na KO ameshinda ni 22. Huyu Kakande ameshinda mapigano 4, akapoteza 16, akaenda sare 1 na KO ako na 1.
Da.
Sasa hapo jijazie ni nani ana uzoefu zaidi na atawahi tena pigano hapa. Aha.
Da.
Haya basi,
Naona Wanyonyi ameanza kwa kasi mno.
hapa hivi tukiangalia Wanyonyi ana uzoefu, ameshinda mapigano 27.
No. No.
Hili pigano huenda lisimalizike.
Aha. Hili sioni likimalizika hili.
Amepiga ngumi nzito.
Ah, amemaliza.
Chini, chini. Charles Kakande amepigwa, ameachilia nyuki, pigo makonde mawili matatu.
Wanyonyi ameachilia nyuki. Hii haitakwisha.
Hapa sioni kabisa akimaliza, hata refari angesimamisha pigano hili.
Hii haishi.
Refari angesimamisha pigano hili. Hey, tena pale namuona anafungua.
No.
Anafungua nyuki kabisa.
Mimi nakwambia analipisha kisasi mechi yake Mandonga.
Ni kama ambaye analipiza kisasi kile cha Mandonga. Amerudi na hasira. Hey, Wanyonyi, Wanyonyi, Wanyonyi ndio huyo.
Analipisha kisasi. No.
Huyu hey!
Hii haitoendelea hii.
Hatari kubwa.
3,
Hatari kubwa huyo referee.
Unajua Mandonga alimuita Wanyonyo.
5, 6, 7, 8.
Wanyonyi.
Okay? Okay?
Referee kusema kweli hapa sioni kwa nini anaacha ili pigano liendelee.
Bala. Halitaisha hii.
Huyu Buda, hey, hey. Kwisha sasa, kwisha, kwisha. Kwisha kabisa. Buda huyu, Buda hajiwezi, manake huyu ni kama mtu ambaye walimokota pale mjini akitembea kwamba hello, njoo tunaenda Nairobi, kuna pigano, twende Nairobi.
Njoo.
Manake ukimwangalia na hajafanya mazoezi huyu mzee.
Bala. Haijachukua hata dakika moja bwana.
Amechoka. Unajua wakati mwingine watu wanacheza na ndondi za kulipwa.
Eh?
Hapa ndio mtu anaanguka kabisa tena basi kwisha. Manake ukiangalia mwenyewe mzee huyu hajafanya mazoezi, alikuwa hayuko tayari kupigana.
Manake no.
Unaona?
No. Mimi naona alipewa nyundo kutoka chini.
Nyundo, nyundo, nyundo. Nyundo hizo za hasira.
Uppercut. Uppercut.
Oh yes. Kitu, kitu. Kitu.
Oh, hiyo basi nilimaliza. Hiyo hook nilimaliza.
Basi ndio hiyo basi unaambiwa.
Hapo, hapo. Hapo, hapo.
Wakati sasa hii raundi ya kwanza tu hii.
Bala.
Raundi ya kwanza TKO.
Yuko chini. Nadhani imekuwa nafasi nzuri yake Wanyonyi kuweza kurudisha hadhi yake.
Hadhi. Na kitu ambacho kinanifurahisha kwamba mimi pia nimechangia.
Haya basi, labda John Nene tutakuwa tunarejea tena.
Haya. Haya, tupumzike.
Nafahamishwa kwamba mwenzangu Chiko Lawi yuko tayari kabisa kuweza kutupatia maamuzi ya mechi hii. Chiko Lawi, take it over.
Absolutely. Asante sana, asante sana, Rocho and Nene. I'm tempted to keep this very short, like this fight, but we might have to talk a bit longer because of the results of this particular one. It was a light heavyweight six-round fight between Daniel Wanyonyi of Kenya and Charles Kakande of Uganda. Charles Kakande, of course, trying to get a better result against a Kenyan neighbor than Uganda Cranes could do in football. But just like them in boxing, Uganda falling short yet again. Now, following the first round result that you have just seen, at the time of 2 minutes and 9 seconds, In the first round, the winner by technical knockout is none other than Kenya's Daniel Wanyonyi.